Mkoa wa Kusini Unguja. Vyombo vya sheria vimeshauriwa kutoa adhabu kali kwa watu wanaopatikana na hatia katika kesi za ukatili wa kijinsia ili kuvikomesha visiendelee katika jamii. Tujiunge na mwandishi wetu kwa taarifa zaidi.
Rai hiyo imetolewa na viongozi wa dini waliofika kumfariji mwanamke Samira Abasi aliyechomwa moto na mtu anayedaiwa kuwa mpenzi wake siku chache zilizopita akiwa amelazwa katika hospitali ya Cottage Makunduchi. Katibu wa Mufti Zanzibar Sheikh Fadhil Suraga amekielezea kitendo hicho kwani ni cha kinyama na kisichokubalika katika jamii iliyostaarabika na kuishi kwa misingi ya haki na sheria.
Tunapaswa hivi sasa kuunganisha nguvu zetu sote ili tupambane nayo, kwa sababu huu ni mfululizo wa matendo ya kila siku, nasikia hili na hili, lakini kwa kweli hili la huyu binti Samira kwa kweli limetuhuzunisha sana, na kila mmoja atie msaada wake aliokuwa nao ili tuweze kuzuia matendo haya.
Askofu wa kanisa la Anglikana Zanzibar Michael Hafidh amekielezea kitendo hicho kuwa ni kielelezo cha roho za ushetani walizonazo baadhi ya wanadamu waliomsahau Mungu na kuomba sheria kuchukua mkondo wake.
Inaridhisha kwa jinsi madaktari walivyotuambia na wahudumu wake, huwezi kumfanyia unyama kama ule mwanadamu mwenzio.
Samira Abasi anaendelea vizuri na matibabu katika hospitali ya Cottage Makunduchi ambapo alipokelewa akiwa ameungua vibaya. Nikiripoti ni mimi Fatma Hassan wa ZBC.